Ya, sasa leo tunaangalia bidhaa inayoitwa Constirelax Solution. Sasa kundi ambalo tuko tunaangalia leo ni kundi la mmeng'enyo wa chakula. Hapa ndo chanzo cha vyote duniani linakuwa kwenye mmeng'enyo wa nini? Wa chakula. Tunapozungumzia mmeng'enyo wa chakula tunazungumzia swala la mmeng'enyo wa chakula tunazungumzia kinywa chako kushuka mdomoni, yaani kinywa ndo mdomoni kwenda kwenye tumbo, kuingia kwenye utumbo mpana, mwembamba, kuingia kwenye utumbo mpana mpaka kwenye njia ya haja kubwa ambako hivyo vitu vinafanya nini? Vinatoka. Kwa hiyo hiyo yote ndo inakava mmeng'enyo wa nini? Wa chakula. So tunapokuwa tunaongelea mmeng'enyo wa chakula, wewe weka kichwani kwamba hicho ndicho tunachokizungumzia. Kwa hiyo sasa hapa wewe jiandae kuweza kuelewa kwamba tunapozungumzia mmeng'enyo wa chakula tunazungumzia jambo gani? Tunazungumzia mzunguko mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa hapa ndiyo matatizo mengi duniani yanaanzia hapa kwenye swala zima la mmeng'enyo wa nini? Wa chakula. So bidhaa ambayo tunaiangalia ya kwanza kwenye kundi la mmeng'enyo wa chakula inaitwa Constirelax Solution. Kwa hiyo hii inasema hivi, good digestion make you good day.
Jamani, kuna ukimya au ni mimi sisikii?
Hamnisikii?
Unasikika, unasikika.
Nafikiri utakuwa ni wewe usikii, lakini naendelea kuongea. Kwa hiyo mmeng'enyo wa chakula ni nani muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. So mmeng'enyo wa chakula ndio unao control kila kitu ndani ya mwili. Sasa unapokuwa na digestion system mbovu, tayari unakuwa na tatizo. Sijajua kama Mr. unatusikia sasa, manake ulikuwa umepotea, ili tujue. Hello, Agrey, unatusikia? Agrey, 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 fungua microphone ni confirm kama unanisikia. Lakini sisi tulikuwa tunaendelea, kumbe kuna mwingine tumemwacha hatusikii vizuri. Okay. Kwa hiyo wengine kama mnanisikia wekeni alama ili nijue, maana yake inaweza kawa sisikiki. Hello? Ah, okay. Nasikika. Nilikuwa nishaingia wasiwasi.
Sasa hivi usikiki mkuu.
Sisikiki eh? Hapo nasikika?
Ah, hapo sasa hivi unasikika.
Ah, okay, nafikiri nani yangu ilikuwa imepotea. Nilikuwa naitafuta tena ili niweze kushare. Hii hapa nilikuwa naitafuta screen yangu ili niweze kwenda sawa. Yes. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunazungumzia kwamba good digestion makes you enjoy your day. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa hapa kuna vitu ambavyo unatakiwa uviangalie. Maisha yetu ya kisasa ni yanasababisha watu wengi kupata kesi ya constipation. Kuna watu wengi sana leo wanapata issue ya constipation, na kwa sababu watu hawali vyakula vyenye fiber na hawanywi maji ya kutosha na hawafanyi mazoezi, hivyo vitu vinawapelekea kupata tatizo sana. Na hapa na wengine wanapopata haja wanachukua muda mrefu, aidha kwa sababu ya mazingira. Kuna wakati mtu anapata haja kubwa anatakiwa aende toilet, lakini haendi papo kwa papo, anaanza kuchukua muda, mara sijui atafute eneo, yuko mbali na toilet ilipo. Hivi vyote ni modern lifestyle katika mambo mzima ya ubize. Kwa hiyo watu wengi wanaahirisha kwenda haja kubwa, watu wengi wanaharibu mifumo yao kwa sababu inakuwa ni changamoto pale ambapo inakuwa ni tatizo. Lakini yote haya yanakuwaje? Namna gani tunadili na constipation?
Sasa namna ya kudeal na constipation, constipation inakuwa ni changamoto kwa watu wengi kwa sababu hakuna definition ya moja kwa moja kwenye constipation, ila constipation ni namna ya kukosa choo au unapopata choo kigumu wakati unajisaidia haja kubwa. Sasa constipation ina hatari kwenye afya yako kwa sababu mtu ambaye atakuwa na tatizo la constipation kwa muda mrefu huwa inaleta matatizo makubwa sana kwenye mwili wake. Sasa hapa tuangalie constipation inasababisha mambo gani? Cha kwanza kuna physical health. Cholesterol disorder inakuwepo ndani ya mwili ambapo fat lesion ambazo zinakuwa ni nyingi ndani ya mwili zina transform kwenda kutengeneza colon cancer. Yaani vile vinyesi ambavyo vinabaki kwenye colon kwa sababu vimekaa kwa muda mrefu vinatengeneza kitu kinaitwa colon cancer, na hii inaenda kuathiri na kusababisha wewe mwenyewe kupata matatizo. Kwenye hii kitu I'm very serious kwa sababu mimi babangu amefariki kwa sababu ya colon cancer. Babangu alikuwa akienda kwa haja kubwa anapata stuli na damu, anaona kawaida. Hapati, ana constipation yeye anakomaa kiume. Mwisho wa siku imempelekea amepata kansa na ameondoka kwa sababu hiyo. Nimepambana sana almost miaka 2 namtibia. Kwa hiyo ninafahamu hii colon cancer namna gani inatesa. Lakini kuna social functioning. Basic activities kwa mfano kwenda kufanya grocery shopping, sitting at desk mara nyingi inakuwa ni challenge kwa sababu ya nini? Ya vile vitu ambavyo mtu anapata kwenye constipation. Hii inapelekea maumivu makali na kumfanya mtu asijisikie vizuri na baadaye inaenda kuharibu hata siku yako inakuwa mbaya. Lakini pia constipation huwa inasababisha stress na inafanya mtu aweze kujisikia hayuko vizuri kwa sababu ya lile tatizo ambalo yuko nalo mara kwa mara. Kwa hiyo yote haya yanasababishwa na nini? Na constipation. Sasa constipation ina characteristics zake, kuna namna ambavyo inakuwa kwa sababu namna ya bakteria, kwa sababu ndani ya mwili wako unahitaji bakteria fulani ambao bakteria hao wanakwenda kukusaidia kuufanya mwili wako uweze kuwa vizuri. Sasa ndani ya mwili, ndani ya vyakula ambavyo tunakula, mwili huo unategemeana zile human guts ambazo ziko ndani, ambao hizi zinakwenda kwenye viungo vya mwili, na kwa sababu vinaingia kwenye viungo vya mwili, vinaenda vinakuwa kama mafuta kwenye mwili, kwenye viungo ambavyo vinahitajika ndani ya mwili. Sasa hapa ndio maana tunahitaji kufiksi tatizo hili mara kwa mara. Sasa hebu angalia mtu ambaye ana gut ndani ya mwili wake na health yake inakuwa vizuri, anakuwa anajisikia mwepesi, anakuwa vizuri nje, anakuwa vizuri ndani. Kumbuka muonekano wako wa nje unategemeana sana na mmeng'enyo wako wa chakula, na ndio maana leo ukinywa vitu vyenye sumu au vikali unajikuta ngozi yako ina react. Leo ukinywa dawa kali ngozi yako ina react, unajikuta unafanya nini? Unajikuna. Kwa hiyo leo kuna watu wengi wana ngozi ambayo imekauka, ngozi ambayo haina nuru, ni kwa sababu mmeng'enyo wao wa chakula ni mbovu. Kwa mimi ukimwangalia mtu usoni ukiona kama ngozi yake ni kavu sana, ana tatizo la digestion system na ana tatizo la constipation. Constipation inapelekea mtu anakuwa discomfort, hawezi kukaa vizuri. Kwa hiyo muonekano wako wa nje unategemea sana muonekano wako wa ndani, hasa kwenye swala zima la constipation na ubakizaji wa uchafu ndani ya mwili. Sasa bidhaa hii ya Constirelax ni bidhaa ambayo imetengenezwa na vitu fulani. Ndani yake kuna fructosaccharide ambayo hizi ni bakteria wanaotakiwa ndani ya mwili. Hii inasaidia kuwapatia wale gut bacteria ambao ni bakteria wazuri, ambao bakteria hawa wanasaidia kwenye swala zima la digestion. Bidhaa hii fructosaccharide yenyewe inakwenda kusaidia kwenye swala zima la digestion na kuabsorb more through. Kwa hiyo ili uweze kudigest vizuri na chakula kiingie vizuri mwilini, hii ina msaada mkubwa. Kuna watu wengi leo wanakula chakula na kinatoka wakati nutrient hazijaingia ndani ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu mmeng'enyo wao wa chakula una shida. Hii ina maintain healthier intestine environment. Kumbuka mwili wako, ndani ya mwili tumbo lako linakuwa linacheza cheza, maana yake linafanya movement. Sasa hii inapelekea kusaidia bowel movement, ambayo wakati fulani kuna mtu mwingine anasikia vibaya, anajisikia tumbo linaunguruma gesi, anakuwa discomfort, akienda kusaidia anatoa choo kama cha mbuzi. Yote ni kwa sababu ya constipation ambayo inasababisha. Sasa hii fructosaccharide inakwenda kusaidia kuweza kuondoa. Kwa hii cha kwanza ni effective kwenye swala zima la bowel movement. Kuna wale watu ambao tumbo linaunguruma unguruma ovyo ovyo, hajisikii vizuri, tumbo lake linakuwa haliko sawa, hajisikii vizuri.
Hii bidhaa ni nzuri kwa ajili yao, lakini hii pia inaenda kusaidia swala zima la cholesterol ndani ya mwili pamoja na kusaidia kwenye weight loss. Hii ni bidhaa muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kupunguza uzito. Ni bidhaa nzuri sana kwa sababu inakwenda kwenye kucontrol cholesterol ndani ya mwili, lakini hii inakwenda kueliminate sumu kwenye mmeng'enyo wa chakula ambao unasupport kusababisha uweze kuwa na nini, na afya nzuri. Kwa hiyo ni moja kati ya kiambata ambacho kipo humo ndani, lakini pia kuna kiambata kingine kinaitwa Radix Astragali Extract, ambayo hii ni moja kati ya kitu muhimu sana kwenye swala zima la kujenga kinga za mwili. Kwa hiyo hii ni anti-inflammation. Kwa hiyo kwa watu wale wenye changamoto, kwa mfano mtu anayepata changamoto ya matatizo, hizi ni bidhaa nzuri sana kwa ajili yake. Nakumbuka hii bidhaa inatengenezwa kwa kupitia miwa ambayo ndio unapata hiyo astragalus, ni aina fulani ya mmea kama miwa na nyingine ina aina fulani ya mmea kama tangawizi. Kwa hiyo ni anti-inflammatory, kwa hiyo inazuia kuweza kuvimba, ina boost immune system, lakini ina prevent growth of tumors. Inakwenda kuzuia ukuaji wa zile seli zinazokuwa zinatengeneza tumors ambayo baadaye zikidevelop zinatengeneza cancer. Kama vile mnavyofahamu watu wengi leo wanaumwa kansa na hujui kinachosababisha umwe kansa ni nini. Hii ni bidhaa muhimu sana ya mtu anayetaka kuja kuumwa kansa ya mmeng'enyo wa chakula, kansa ya utumbo mpana, utumbo mdogo, kansa ya tumbo. Hii bidhaa ni nzuri sana aweze kuitumia, na atakapoitumia itamsaidia sana kuweza kufanya aweze kuwa vizuri. Sasa hii bidhaa inashauriwa mtu aweze kuitumia ili aweze kuwa vizuri kwenye swala zima la mmeng'enyo wa nini, wa chakula. Sasa bidhaa hii inatumikaje? Bidhaa hii inawasaidia watu kwa kutumia saketi moja kabla ya chakula mara mbili kwa siku. Saketi moja kabla ya chakula mara mbili kwa siku. Ukishasikia kabla ya chakula, maana yake ni 30 minutes before hujala nini chakula. Bidhaa hii inakusaidia. Kwa hiyo hii bidhaa una uwezo wa kutumia boksi zima kwa muda wa wiki 2, kwa sababu ndani yake ina saketi 30 na saketi 30 zinatumika ndani kwa siku zinatumika saketi mbili. Kwa hiyo siku 15 utakuwa umemaliza hii. Kwa watu ambao mpo humu kwenye group, mkitumia hii bidhaa kuna mambo kadhaa yataenda kutokea kwenu, kwa sababu nyinyi ndio mtakuwa watumiaji wa mara ya kwanza. Utakapotumia hii bidhaa itaenda kukufanyia detox moja ya ajabu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo utaenda kupata detoxification moja ambayo ya ajabu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo utajisikia choo kinatoka cheusi na utajisikia free sana baada ya hapo. Kwa hiyo utakapotumia hii bidhaa itakusaidia sana. Kwa hiyo ni muhimu mno kuweza kuitumia hii bidhaa. Naomba nikaribishe maswali kama kuna mtu sehemu hajaelewa ili tuende sawa kwenye hii bidhaa.
Dokta, kuna ile bidhaa nyingine ya detox. Unanisikia?
Nakusikia, nakusikia.
Nauliza kuna ile bidhaa nyingine ya detox. Detox nini? Nimesahau jina lake refu kidogo.
Detox leave.
Eh, je, unaweza ukatumia zote kwa pamoja? Maana naona kama kuna vitu vinalingana. Kwa mfano hiyo ya kuondoa sumu mwilini.
Sasa ile pale inaenda kuondoa sumu kwenye figo, kwenye ini.
Kwenye ini.
Eh,
Okay.
haiendi.
Alafu hii
Hii inaenda kutoa sumu kwenye mmeng'enyo wa chakula.
Kwa hiyo ni vinafanya kazi mbili tofauti.
Eh,
Kwa hiyo unaweza ukatumia zote.
zote mbili, yes. Kama unataka kufanya detox, ile inafanya detox kwenye mzunguko wa nani, na ipo nyingine inafanya detox kwenye mzunguko wa damu tu.
Okay.
Mwili wa mwanadamu hauko general, uko specific.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo ile nyingine ni detox leave yenyewe inaenda kutoa sumu kwenye ini. Kumbuka ini ambata kinacho connect kinachochukua sumu zote.
Okay. Okay.
Mm,
Sawa, nimekuelewa.
yeah. Kwa hiyo jamani, mpaka hapo mmeelewa, mmeona market kwenye hii bidhaa.
Hii bidhaa inauzika sana, ni one of the product ambayo ina customer wengi sana. Kwa hiyo ni wewe kuweza kufanya nini? Kuitumia ili iweze kukusaidia. Kumbukeni, mmeng'enyo wa chakula ni kitu ambacho ni very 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 sensitive ndani ya mwili wa mwanadamu, kwa sababu usipotumia mmeng'enyo wa chakula kuufanya ukawa vizuri, chanzo cha maradhi yote huwa kinaanzia hapo. Kwa watu wengi leo wanaumwa, watu wengi wanakunywa dawa hawaponi. Ushaimsikia mtu anakwambia, "Mimi natumia dawa lakini wapi?" Mmeng'enyo wa chakula wake mbovu. Unapokunywa dawa zinapitiliza, hazifanyi kazi. Tayari hiyo ni changamoto ambayo inawakuta watu wengi ambao leo inawasumbua. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia hizi bidhaa, hazitumiki tu na wagonjwa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo bidhaa hii ni muhimu sana uweze kuielewa na ni muhimu mno uweze kutumia, kwa sababu utakapotumia itakuletea tofauti. Watoto wadogo wapatieni sana hii bidhaa ili iweze kuwasaidia waweze kukaa vizuri, kwa sababu inawasaidia sana kuweza kuwafanya waweze kuwa vizuri. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwenye hii bidhaa. Sasa nataka tuende kwenye bidhaa nyingine ya pili, ambayo bidhaa hizi zote zipo kwenye kundi moja la mmeng'enyo wa nini? Wa chakula. Kwa hiyo BF Suma unaweza ukatibu magonjwa in general na ukatibu ugonjwa moja moja specific kulingana na kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kudeal na jambo moja moja, lakini ndio maana mimi nafundisha bidhaa moja moja, nataka uelewe in general. Kama hapa ndo umeshajua kabisa kwamba okay, kumbe swala la kutoa sumu ni sumu ziko sehemu gani. Kuna zingine zipo kwenye mmeng'enyo wa chakula, kuna zingine zipo kwenye nini? Kwenye ini. Kwa hiyo lazima ujue kufanya nini? Kutofautisha, usije ukachanganya nini? Usije ukachanganya mafaili ukasema una nani, kumbe unashangaa huyu mtu vipi? Kumbe mmeng'enyo wa chakula haujawa treated na haujakaa nini? Haujakaa vizuri. Kwenye Consti Relax hapo wote tumeelewana jamani? Mmeshaangalia bei, mmeshaangalia bei yake ya kuuza ni shilingi ngapi na bei ya kununua ni shilingi ngapi?
Ndiyo.
Sababu hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa ujue, ndio baadaye utakuja kujifunza, utakuja kuelewa okay, mteja nikimpata anatakiwa awe na hii na hii na hii ili tuweze kufanya nini, uweze kufika sehemu moja, muweze kwenda vizuri. Haya, tunakwenda bidhaa nyingine ambayo hii bidhaa nyingine inaitwa Probio 3. Mnaona hapo kwenye screen?
Yeah, inaonekana.
Okay. Hii bidhaa inaitwa Probio 3. Jina la bidhaa linamaanisha kwamba hii ni bakteria. Hawa ni probiotic. Hawa ni nini? Ni probiotic. Probiotic disease. Yaani probiotic bacteria ambao mwili inawahitaji hawa bakteria. Sasa hapa kuna kitu ambacho nataka uweze kukielewa kwenye hii bidhaa. Hii bidhaa inadili na mambo ya body system kwenye swala zima la health and gut flora. Mwili wako hasa kwenye swala zima la mmeng'enyo wa chakula linahitaji usaidizi wa bakteria, kwa sababu kuna namna mwili wako hupati bakteria wanaotosha ndani ya mwili, ambao hawa wanaitwa gut flora au normal flora. Hawa ni micro bacteria ambao mwili wako unawategemea kwa 70% wanaingia ndani ya mwili, ambao ni very complex katika kuwapata na unahitaji trillion of microorganism, ni wadogo wadogo sana ambao wanakuwepo ndani ya mwili, ambao hawa kwa mtu wa kawaida ambaye ni healthy adult anahitaji kilo 2 wa bakteria hawa gut ili mambo yake na mwili wake uweze kuwa vizuri, kwa yeye kuweza kukaa vizuri ndani ya mwili wake anahitaji at least kilo 2. Sasa swali, kama mtu wa kawaida anahitaji kilo 2 ili aweze kutengeneza hivi vitu, nini ambacho kinatokea? Kwa hiyo kama huyu mtu hajatengeneza balanced diet Hapati vizuri, kwa hiyo obvious ni tatizo. Kati yenu hapa ninajua kabisa hakuna mtu anayekula balanced diet. Wote tunakula tu kinachopatikana, hatuli tunachokitaka kwa sababu wakati fulani ni gharama kupata mlo kamili na mambo mengine yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo healthy and balanced gut microbiota is the key to ensure proper digestive function. Kwa kawaida mtu anatakiwa ale chakula masaa 6 baada ya digestion akatoe kile chakula kitoke. Lakini kuna mtu huko anapuuga mara moja kwa siku na anakula mara tatu kwa siku. Na kuna mwingine anakula mara tatu anapuu mara moja kwa wiki. Anaona ni mstaarabu, kumbe ndani amekusanya a lot of toxin ambazo zinaleta matatizo. Kwa hiyo hii Probio 3 inakwenda kusaidia katika swala zima la kuweka bakteria ambao wanasaidia digestion system iweze kufanyika vizuri. WHO mwaka 2001 ilidefine probiotic kama ni microorganism which wanapotakiwa ndani ya mwili katika kiwango kinachotakiwa wanasaidia katika swala zima la benefit ya afya ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa hapa kazi ya probiotic ni nini? Ni kuboost immune system, ina increase vitamin B6 and B12. Sasa ili uweze kuelewa B6 na B12 kazi yake ni nini, nenda tu kamuulize ChatGPT the function of B6 vitamin and B12 vitamin, itakwambia pale. Lakini hapa ameshaelezea childhood diarrhea, watoto wadogo wanaoharisha, inasaidia kuweza kuondoa hivyo vitu. Mambo yote yanayosababishwa na kuharisha, watoto wanaoharisha, hawa bakteria wanaenda kwenda kupambana. Constipation pia inafanya nini? Inaondoka vinapokuwa vinatumika hii bidhaa ambayo ni probiotic. Lakini pia hii bidhaa ambayo ni probiotic ina good taste. Kwa hiyo kwa mtu anayeitumia wala haiwezi kumpatia shida katika matumizi. Lakini hii kwa watoto sasa inawasaidia wasipate constipation, inawafanya wapate appetite, lakini kwa wakubwa inawasaidia bowel movement. Tunaposema bowel movement ni ule movement ya tumbo ambayo linakuwa linazunguka. Kwa hiyo kwa mtu ambaye tumbo lake linakuwa linapata kuunguruma gesi, inakuwa hapati gesi, au tumbo kujaa gesi, tumbo linakuwa halijai gesi. Lakini pia inaondoa toxin ndani ya mwili, physical and mental comfort, lakini acne disappearance. Kuna wale watu ambao wanakuwa na chunusi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mmeng'enyo wa chakula unakuwa hauko sawa. Kwa hiyo hii inakwenda kukusaidia ili uweze kukaa vizuri. Kwa hiyo hii inasaidia kwenye swala zima la gastrointestinal environment and remove toxin, tumeshazungumza, lakini inafanya relief kwenye constipation na kuremove all excess fat kwenye tumbo. Kwa hiyo inasaidia pia kwa watu ambao wanataka kupunguza kitambi, excess fat, mafuta yaliyozidi ndani ya nini, ya mwili. Hii pia inasaidia kumfanya huyo mtu aweze kuwa vizuri. Lakini Probio 3 pia itafanya kazi gani zingine? Itafanya kazi katika swala zima la mkojo uweze kukaa vizuri, inaondoa allergy mbalimbali ambazo mtu anakutana nazo, lakini inafanya wanawake wapate afya nzuri zaidi katika swala zima la nini, la mmeng'enyo wa chakula, lakini pia ina improve immunity. Namna gani inatumika bidhaa hii? Hii bidhaa inatumika paketi moja mpaka mbili kwa siku. Kwa mtu akiamua kunywa mara moja au akiamua kunywa mara mbili, inatakiwa ichukuliwe na warm water. Warm water ni maji ya vuguvugu, sio ya moto. Ukiweka ya moto unaunguza bakteria zilizomo humo. Maji ya vuguvugu unayatumia. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaitumia siku 10 mpaka siku 20 kulingana na wewe utakuwa umetumiaje. Hiyo bidhaa tumeimaliza. Kama kuna mtu ana swali kwenye hiyo bidhaa aniulize. Inaitwa Probio 3.
Daktari samahani.
Naam.
Kuna ile nanili ya kwanza, product ya kwanza ya Consti Relax. Yes, ulisema kwamba tunakuwa tunatumia sachets mbili kwa siku. Sema applies na hii hapa ni sachets. Sasa najiuliza zinakuwa kwenye mfumo gani? Ni hizi sachets tunazoziongelea ni kama hizi za kahawa tunazotumia au ni
Ni kama za kahawa lakini ndani yake zinatofautiana. Constirelax ipo kama asali, ina solution kama ya asali, alafu refined hiyo nani hiyo Probio 3 ina kama glucose ilivyo.
Sawa, sawa.
Inapokuwa ndani.
Sio, kwa hiyo haziwi mfumo wa capsule.
Yenyewe sio mfumo wa capsules.
Sawa sana.
Haya, yenyewe sio mfumo wa capsule. Haya, tunakuja kuangalia bidhaa nyingine ambayo inaitwa Veg Veg. Yes, Veg Veg. Ehe. Clever. Clever, Clever. Karibu zungumza. Jaribu kuweka microphone yako vizuri. Clever, unaweza ukaniandikia, maana yake sauti yako inakatakata, au unaweza ukahama hapo ulipo utafuta sehemu nyingine kidogo, ukitoka hapo itakusaidia ili tuweze kupata vizuri. Sauti yako inaenda inaburuza buruza. Kwa hiyo unaweza niandikie tu text hapo afu nitakujibu swali lako. Sasa tunakwenda kwenye Veg Veg. Hii Veg Veg na yenyewe ni bidhaa ya mmeng'enyo wa chakula, lakini yenyewe ina function tofauti ndani ya mwili. Sasa hapa kuna kitu kinaitwa enzymes body switch. Bila kuwa na enzymes maisha hayaendi. Kwa hiyo kwenye mwili wa binadamu kuna operating factor na kuna enzymes ambao ni wafanyakazi. Yaani human body, mwili wako wenyewe ni operating factor, lakini enzymes ndo wafanyakazi. Yaani enzymes ndo zinachukua hiki kinapeleka huku na hiki kinapelekwa huku ili zifanye kazi. Ndio maana hapa anasema human metabolism is complete relying on enzymes activities. Enzymes is essential for body mass adjustment, cell metabolism, boost body repairing and eliminate body waste and maintain normal body function. Kwa hiyo hizi enzymes zenyewe kazi yake ni kutransform. Sasa tutakwenda kuangalia hapa inakuwaje. Kwa hiyo enzymes mara nyingi huwa zina lose quietly, taratibu zinapoteaga, ambapo result of age organism aging results to reflection and reduce enzymes in the body, ambayo inapelekea matatizo kwenye mwili, kwenye muonekano. Lakini pia dairy hawa ni raw food ambao ni enzymes ambao ni muhimu sana, lakini wanapotea na wanapoteza uwezo wao kutokana na joto na processing katika suala zima la kutransport. Unhealthy lifestyle, hii kuchelewa kulala, kula vibaya, kutokula vyakula vyenye mafuta mengi inapelekea enzymes kuweza kupungua ndani ya mwili. Lakini pia mchafuko, ambapo hapa inatokea kwenye mambo ya polluted environment, enzymes will be consumed and cannot prevent well in the body. Kwa hiyo yote yakishatokea, nini ambacho kinakwenda kutokea? Kinachokwenda kutokea, toxins zikishakuwa nyingi ndani ya mwili, enzymes zina lose silently, zinapotea mdogo mdogo. Matokeo yake ngozi inakuwa nyeusi na inakuwa rough, unapoteza nywele, hair loss, unaanza kupata wrinkles, unapata pimp na chunusi, unapata bad digestion and absorption ambao mwisho wa siku haileti vitu vinavyotakiwa mwilini, unakuwa rahisi kuchoka, yani unafanya kazi kidogo ushachoka. Lakini pia mwili wako unanenepa sana, lakini pia unakuwa na constipation na inakuwa ni ngumu wewe kuweza ku lose weight. Yote hayo ni kwa sababu ya enzymes zinapokuwa zinakosekana ndani ya nini? Ndani ya mwili. Sasa hapa watu wengi wanapata unene kwa sababu fatting is comparison process ambao frequent or smell if about healthy level of body it can show the extent and toxin accumulation. Kuna watu wengi wananenepa leo kwa sababu tu ya mlundikano wa mafuta mengi na enzymes kutokufanya kazi vizuri ndani ya mwili. Anachukua enzymes hazichukui yale material ambayo yanatakiwa yapelekwe sehemu fulani, hayaendi. Kwa hiyo hapa tutaangalia healthy fat, yani tusema fat ni kule kujamba sasa. Kujamba kwa afya na kujamba ambako hakuna afya. Mtu anayejamba kwa afya mara nyingi inakuwa kwenye digestion system, mwili wake unakuwa hautoi harufu kali. Na mara nyingi mtu anatakiwa ajambe mara 5 mpaka mara 10 kwa siku. Lakini pia light smell, akijamba kinakuwa hakinuki sana. Kuna mtu akijamba kitu kinatoka mpaka mtu mwingine anaweza kasema nzi wanakufa kwa sababu harufu inakuwa kali. Kwa hiyo lakini kwa yule mtu mwingine ambaye akijamba afu mwisho wa siku haeleweki, kuna mambo ambayo yanatokea. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba aidha hajambi kabisa au anajamba kidogo au sana anazidi, anatoa tu hewa ovyo ovyo, muda wote anatoa hewa, na yenyewe ni tatizo. Lakini frequency stability anakuwa hamna, lakini strong smell, harufu inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo yote inaonyesha tofauti ya vile vijambo. Kwa hiyo hapo ujambe usijambe, yote ni muhimu sana. Sasa hapa kuna namna kinyesi ambacho cha mtu kinakuwa kinatoka. Kuna constipation nyingi. Kwa mfano, kuna hii type 1, mtu anatoa ile zile kama maviambuzi pap, pap, na vinakuwa ni vigumu kupita. Hilo ni tatizo. Kuna nyingine inaitwa sausage shaped, inakuwa kama sausage hivi, ambayo yenyewe na yenyewe inatoka. Kuna nyingine inakuwa kama sausage lakini haina crack, haina makunyanzi mikunyanzi. Lakini kuna nyingine inakuwa soft, hiyo ya 4. Alafu kuna nyingine inakuwa kama hiyo ya 5. Inakuwa kama hiyo ya 5. Alafu kuna nyingine inakuwa kama hiyo ya 6, ambayo sasa hii tunasema ni kuhara. Alafu ya 7 ni kabisa inakuwa kama maji kabisa, inatoka kama maji, ambako hiyo tunasema ni kuharisha. Kwa hiyo mtu kwa kawaida anatakiwa apate hii ya 4. Hii ya 4 ndio inakuwa normal kwa mtu yoyote ili aweze kuwa nini, kwa vizuri. Kwa hiyo constipation suffers are carrying 3 to 5 kg waste. Mtu mwenye constipation anabeba kilo 3 mpaka kilo 5 ya kinyesi ndani ya nini, ya mwili, ambayo hiyo inapelekea zikinapokaa zinakuwa ngumu, na ndio maana mtu anapokwenda kujisaidia akiona anapata nguvu nyingi, maana yake kinyesi chake kimekamuliwa maji, maji yameikwisha. Kwa hiyo kwa sababu maji yamekwisha, inapelekea kuwa tatizo, inakuwa choo kikavu sana, na kikishakaa muda mrefu kukitoa inakuwa ni kazi. Mtu anapata maumivu, wakati fulani anachanika njia ya haja kubwa, na akichanika njia ya haja kubwa anashindwa kupata solution, na mwisho wa siku linakuwa tatizo. Sasa namna gani unaweza ukapata enzymes? Enzymes unaweza ukawapata kwenye vegan foods, ambazo hivi ni vyakula vya majani majani, lakini unaweza ukapata kwenye raw food, ambapo tunazungumzia samaki wale wa laini, lakini unakula wakiwa wabichi, na mboga mboga na vile vitu kama matango nini, ndio vinavyosababisha hizi veggies ziweze kupata. Kwa hiyo yote hivi vinaweza kupatikana huko. Sasa hapa BF Suma amekuletea solution ambayo amekutengenezea hii bidhaa ambayo inaitwa Veggie Veggie. Sasa Veggie Veggie ni muunganiko wa mboga za majani zaidi ya 120 ambazo inasababisha enzymes uweze kuzipata kwa wingi ndani ya mwili. Hasa hii imekuwa ikisaidia sana kwa sababu mtu anapopata hizi kutoka kwenye matunda na mboga mboga inamsaidia sana kuweza kupata mwili wake uweze kuwa vizuri. Kwa hiyo hapo atapata probiotic repair pamoja na intestine improve metabolism itakuwepo pale. Lakini pia atapata choo kizuri na atakuwa vizuri, ambavyo vyote hivi kwa pamoja vitampelekea ili aweze kupata mmeng'enyo wa chakula mzuri ndani ya nini, ya mwili wake. Na kama vitakapofanyika hivi, matokeo yake ni kwamba mwili wake utampelekea aweze kupunguza uzito ndani yake. Kwa hiyo atakuwa slim akishafanya detox, ataregulate then atakuwa slim. Kwa hiyo hii ni bidhaa ambayo tunaitumia kuwapatia watu wenye uzito mpana wanaotaka kufanya weight loss program. Hii ni bidhaa nzuri kwa ajili yao, na ndio maana hii bidhaa ina matunda zaidi ya 120. Kwa hiyo ina fiber za kutosha, ina insoluble fiber na ina soluble fiber, ina enzymes tofauti tofauti nyingi ambazo zinakwenda kumsaidia mtu, ambapo kwa matumizi yake itakwenda kusababisha mwili wa mwanadamu uweze kukaa vizuri, na itaenda kutoa cholesterol nyingi mwilini. Kwa hiyo itamsaidia tu mtu moja kwa moja kuweza kwenda kwenye nini, kwenye kupunguza huo uzito. Lakini pia kuna hii ambayo inaitwa French Nutricyte Dietary Fiber Slim, ambayo hii sasa ndio inaenda kumsaidia mtu aweze kuslim Kuweza kupunguza uzito wake na uzani ndani ya mwili wake. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba hii ina 6 combination ambayo ndani yake imetengenezwa kitaalam, ambapo ina hizo bakteria ambao hao bakteria wanasaidia, inakupatia enzymes za kutosha. Kwa hiyo inakwenda kufanya repair ya damage maeneo ambayo yana matatizo na inaenda kuondoa fat, inakwenda kuondoa matatizo ya kupata choo kigumu, kupata gesi tumboni na constipation, lakini pia inakwenda kuimprove immune system. Sasa hapa kuna matumizi ya muda mrefu na matumizi ya muda mfupi. Lazima ujue mtu anayetumia kwa muda mrefu inamsaidia kufanya nini. Kwa hiyo bidhaa hii mtu anayeitumia baada ya chakula huwa inafanya kazi ya detox, unayetumia baada ya chakula. Lakini mtu anayetumia kabla ya chakula anatumia ili aweze kupunguza uzito. Kwa hivyo ni vitu viwili unatakiwa uviweke kichwani mwako. Kwa hiyo unaweza ukampatia mteja wako lengo lake kwenye hii amechukua ili afanye nini. Kama amechukua ili aweze kupunguza uzito, anatakiwa atumie nusu saa kabla hajala chakula, ndipo itamsaidia. Sasa usije ukachanganya matumizi yake afu baadaye ukasema bidhaa hazifanyi kazi, kumbe ni wewe ulichanganya. Na inatumikaje hii kwa mtu ambaye anatumia? Inatumika saketi 2 kwa siku, saketi 2 kwa siku. Kwa hiyo hivyo ndivyo anavyotumia kwa mtu ambaye anataka kufanya nini? Kufanya detox. Lakini kwa watumiaji watakaotumia kwa muda mrefu kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6, anaweza akatumia paketi moja. Sasa kama anatumia ili kuslim ni before chakula. Kama anatumia ili kutoa sumu mwilini ni after meal. Saa moja baadaye anatumia ili apate detox, lakini nusu saa kabla kwa yule mtu anataka nusu saa kabla ya kula ili aweze kutoa sumu ndani ya mwili. Kwa hiyo hii unaweza ukaitumia, lakini maji unayoyaweka unayochanganyia yasizidi centigrade 45. Hii imekaa kama glucose, ni unga unga ambao umekaa kama glucose. Swali la Clement amezungumzia kuwa Probio 3 inahusika na kutibu allergies. Naomba kujua allergy gani? Allergy ambazo zinasababishwa na digestion system. Wale watu ambao nikilaga hiki najisikia vibaya, nikilaga hiki najisikia nikilaga hiki natapika, nikilaga hiki naharisha. Hiyo inaenda kusolve matatizo kwenye hayo matatizo. Je, tumeelewana hapo ndugu zanguni? Asante sana. Okay. Sawa. Sasa naenda kwenye bidhaa nyingine ya mmeng'enyo wa chakula. Kumbuka tunaangalia kundi la mmeng'enyo wa chakula. Kundi la mmeng'enyo wa chakula lina comprise hizo bidhaa. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kundi lingine la mmeng'enyo wa chakula ambalo hii bidhaa tunaenda kuiangalia sasa hivi inaitwa Novel Dipel. Ngoja ninaijaribu kuidownload hapa, naona inakwenda taratibu. Nivumilieni dakika sekunde kadhaa ni download hapa ili twende sawa. Watu darasani wengine wamekimbia, wamechoka, wameenda kulala. Kuto kuzijua bidhaa ndo kushindwa kuziuza. Ukizijua vizuri, kumshare na mtu ni rahisi na utapata wateja kirahisi zaidi kuliko yule asiyezijua. Kwa sababu hapa tunajifunza, tunakuwa tunaangalia, inakuwa ni rahisi zaidi. Tunakwenda kuangalia bidhaa ambayo inasolve tatizo la bawasiri. Ukisikia mtu ana tatizo la bawasiri, huwa tunasolve. Sasa kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijue ili kikusaidie. Ili kikusaidie. Moja ya kitu, mmeng'enyo wa chakula ni very complex. Ndio maana kwa mtu ambaye ana tatizo tunashauri na anajiweza vizuri ili mambo yaweze kuwa vizuri, unampatia vyote kwa wakati mmoja. Vinasaidia sana kuweza kumfanya mtu aweze kupata matokeo ya haraka na faster. Kwa sababu utakapompatia mtu vyote kwa wakati mmoja, Kama uwezo wanao kwenye digestion system hizo. Oh, sorry, naona nani yangu inakwenda taratibu kwenye kudownload, lakini nivumilieni kidogo, inamaliza muda si mrefu. Okay. Sasa ngoja nianze tena ili ingia kwenye record. So tunaangalia Novodipel. Nimesema Novodipel ni kuvimba kwa kwenye njia ya haja kubwa. Kuna mishipa ambayo inatokea inaitwa vein, ambayo inaweza ikavimba kwa ndani au kwa nje chini ya njia ya haja kubwa kwenye anus. Sasa hapa tunaangalia kuna watu ambao wanapata matatizo hayo na ni common sana kwao kuweza kuyapata. Watu wa kwanza ni adult without hemorrhoids, ni asilimia chache. Adult with hemorrhoid inatokea kadri muda unavyozidi kufanya nini? Unavyozidi kutokea. Kwa hiyo hapa unaangalia kwa mfano kila walipokaa watu wawili au watatu, lazima kuna mmoja wao ana nini? Ana hemorrhoid. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo limekuwa kubwa sana kwa watu wengi sana. Sasa hapa ukitaka ujue kama una hemorrhoid au hauna, kuna vile vinyama vinaota pembeni ya njia ya haja kubwa. Unapojitawaza ukiona una vinyama, wewe jua hiyo ni hemorrhoid, ila tu haijawa severe, haijatokea. Ukiiacha itaendelea kukua, ikikua ndio inasababisha maumivu kwenye sehemu nzima ya nini ya njia ya haja kubwa, na inapelekea maumivu makali na inafanya mtu anaweza asiwe comfort. Kuna wakati watu wengine mpaka wanatoa sumu nani, wanatoa damu, na kuna wakati wengine mpaka njia ya haja kubwa inakuwa kama inawasha, inakuwa inawasha. Kwa hiyo ukiona njia ya haja kubwa inawasha, ukimaliza kujisaidia ujue hiyo ni dalili ya nini, ya hemorrhoid. Lakini pia hemorrhoid kwa kawaida inatakiwa iwe ikitokea kwa ndani kunakuwa na tatizo ndani, unasikia maumivu, hasa maumivu wakati unafanya nini, unajisaidia haja kubwa, unasikia kwa ndani, unasikia kama maumivu na unasikia tumbo kama linakuwa linafanya nini, linavuta. Sasa watu ambao ni rahisi kupata hemorrhoid ni nani? Ni watu ambao wanakaa kwa muda mrefu, watu wanakaa maofisini kwa muda mrefu, watu ambao wanaendesha magari kwa kukaa kwa muda mrefu, watu wanaokula vyakula vyenye spice nyingi, watu wanaokunywa pombe frequent, watu wanaokaa chooni muda mrefu. Siku hizi kuna tabia, mtu akiamka asubuhi akienda chooni anaenda na simu, akifika kule anaanza kumwangalia Mange Kimambi na polepole huko ana chat, anaanza kutizama vitu kule akiwa haja kubwa, huku anafanya nini? Huku hiyo ni bad habit ambayo inapelekea hiyo. Lakini watu pia ambao wana poor blood flow kwenye sehemu mbalimbali za mwili, ni rahisi sana kumpata mtu wa miaka 20 na 40 na kuendelea, ni rahisi sana kupata hiyo kitu. Lakini pia wajawazito wengi wanapata hiyo kitu kirahisi zaidi. Kwa hiyo hao ni watu wengi ambao wanapata hayo matatizo na inakuwa ni tatizo kwao. Sasa mambo ambayo bawasiri inaweza ikasababisha siri, yani ika affect mzunguko wako wa siku wote, ukawa unajisikia vibaya. Lakini pia ikasababisha ukapata magonjwa ya gynecological diseases kama wewe ni mwanamke. Lakini pia kupata choo chenye damu ambayo inaweza ikapelekea kupata anemia, na hiyo pia inasababisha matatizo mengine ndani ya mwili. Lakini pia ngozi yako inakuwa inawasha sana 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 kwenye ngozi, sana sana pembeni, yani pembeni ya njia ya haja kubwa. Lakini hiyo pia inaweza ikapelekea matatizo mengi ndani ya mwili wako. Sasa hapa kuna daily capsules only, huhitaji kwenda kufanyiwa operation. Ukimkuta mtu ana bawasiri na anakwenda kufanya operation, mzuie. Muuzie tu hizi chupa sita, mwambie katumie hizi, achana na mambo ya kwenda kufanyia operation, kwa sababu operation inaweza ikachukua muda mwingi kurecover, lakini ukifanyiwa pia inaweza ikarudi baadaye, which is the problem. Kwa hiyo Novodipel yenyewe ni painless, ukitumia ni natural 100% na imekuwa proved, ina control hemorrhoid, ina natural ingredient from citrus ambayo inakwenda kufanya mtu aweze kujisikia vizuri. Kwa hiyo bidhaa hii itamsaidia mtu mwenye hemorrhoid anayepata maumivu na kuwashwa, Na ambaye anapata damu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwa na nini? Na hemorrhoid. Kwa hiyo ni natural, imetengenezwa na citrus inayopatikana kwenye machungwa, ndimu, machenza, mabobondi sijui wanayaita. Yote yale ambayo yana hiyo citrus inachukuliwa humo. Kwa hiyo inakwenda kuondoa kabisa hiyo pain ya hemorrhoid ambayo mtu hawezi kupata. Cha kwanza ni natural kwa 100%, mtu wala asipate wasiwasi, imethibitishwa na mamlaka mbalimbali za FDA imeapprove na inatumika. Na kumbuka hii inakuwa imported from America direct, inakuja Tanzania. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo hemorrhoid pia inasababishwa na ukaaji wa choo unapokuwa mbaya. Muangalie huyu mtu aliyekaa na huyo mwingine aliyekaa. Wengi mna vigoda hivyo, mnapoenda kwenye haja kubwa utagundua hakuna. Lakini pia lifestyle change pia inasaidia. Lakini njia nyingine ya kuzuia ni kutumia diet. Sasa hapa utashauriwa unywe maji ya kutosha, tumia Constirelax, tumia Probio 3, tumia Veggie Veggie, tumia na nini na Novodipel ili uweze kufanya mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula ukakaa vizuri. Kwa hiyo lazima ujali afya yako ya mmeng'enyo wa chakula ili uweze kukaa vizuri. Kama kuna mtu ana swali, jamani, mwenye swali? Kama mmeelewa niambieni mmeelewa. Kwa hiyo ukikuta mtu ana tatizo la bawasiri, Novodipel chukua mpelekee. Ndio bidhaa ambayo sahihi kwake, lakini mpatie Constirelax kwa sababu Constirelax inasaidia kuondoa chanzo cha tatizo, ambapo wengi chanzo cha tatizo kinakuwa ni mmeng'enyo wa chakula kuwa mbovu, ambao kwa baadaye unapelekea constipation kuweza kuwa chronic.
Dr. Samani,
Naam.
nimesikia pale kusema kwamba ukikuta mtu ana hili tatizo unampatia vikopo 6.
Yeah.
Kwa hiyo dozi yake ni vikopo 6 hii.
Kuna wale watu ambao wanakuwa ni wabishi wabishi. Mimi anataka kwenda kufanyia operation. Unajua kuna watu wengi huwa hawaamini kirahisi. Kwa hiyo unamwambia wewe chukua vidonge 6, acha kwenda kufanyia operation. Kwa hiyo ukimpatia vidonge 6 kwa nini? Kwa sababu anakuwa amevitumia miezi, kwa sababu viwili mwezi mmoja. Viwili mwezi mmoja anakuwa ametumia kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo siku 90 obviously hata kama iwe chronic vipi itakuwa imepata matokeo.
Doctor,
Naam.